Mzigo wa jezi wa Simba na Yanga fake, sisi hatupakii sababu ni kampuni bora, kampuni kubwa.
Mmesema kwamba Vunja Bei alikuwa anachelewesha sana jezi zenu. Kipindi hiki mmejipangaje kuondoa ucheleweshaji wa jezi zenu?
Simba tulifeli upande wa jezi tu mwaka jana, kwamba ukiona Simba Day inafika halafu hatuna jezi, anavaa jezi Issa Azam, anavaa jezi Age, anavaa jezi Kisugu, anavaa jezi Peti, anavaa jezi Pasu Milioni, anavaa jezi Mzalamu, anavaa jezi Dokta. Haiwezekani. Hii Simba ni ya wote, usichagui watu. Kwa hiyo mwaka jana tulifeli sana upande wa jezi sana. Sasa hivi sasa upere umempata mkunaji. Bro, mimi nipo Kariakoo toka mwaka 2000. Sanda namjua vizuri. Naanza biashara, anafanya biashara zake. Sanda anajua biashara ni nini. Na uzuri ni kwamba sina muda mrefu nasafiri kwenda China. Kwa hiyo naelewa viwanda. Sanda huwa namuona viwandani sana. Kwa hiyo anajua hii tunaifanyaje, hii kaaje kola, material gani, material gani ya polyester, material gani ya cotton, anajua Sandaland. Kwa hakuna mtu yoyote wa kumweza Sandaland. Niko pale na mkaulize watu. Sandaland ametoa bilioni 2 mwaka mmoja. Mwaka jana Vunja alitoa mwaka mmoja bilioni 1. Upande wa pili Utopolo walipewa bei gani ya jezi? Niko pale.
Bilioni na nusu kwa mwaka, bilioni 1 na milioni 500.
Kuna walimpa nani?
Si kama hivi tunaambiwa taarifa kama hizi.
Utopolo pesa umempa nani?
Si GSM
Na jezi ni ya nani?
ya klabu ya Yanga, shekhe.
Kaka, mbona pani kaka? Jezi ni ya nani?
Ukiwa maana gani? Hem, nitoe elimu.
Utopolo watuambie jezi yao mwaka jana bei gani imeingia?
Kwa maana baada ya mauzo.
Sio mauzo. Si mdhamini? Nani mdhamini?
Kit supply ni GSM.
GSM.
Yeah.
Upande wa jezi katoa bei gani? Sababu yeye ni mdhamini kwenye kutia logo kwenye nguo ya jezi ya kutumia akili brother.
Ndio. Ya Yanga. Ndio.
Nguo ya Yanga anatia jezi hapo. Sawa? Yaani uto mwambati hapo. Sawa? Hii yote hii ele iko wapi? Hii nguo, yaani nguo hii ele iko wapi?
Kwamba kila jezi moja Yanga alikuwa anapata shilingi ngapi? Ndio swali lako ndio hilo.
Sio udhamini wa jezi na logo ya Yanga.
Ndio. Yes.
Achana hii ya huku. Ile jiji achana nayo. Ile logo ya uto na jezi yao bei gani umeingiza? Swali hili wallahi hawakujibu.
Yanga wajibu swali.
Swali hili hawajibu, wakijibu swali hili njoo uchukue milioni.
Wanakusikia, wanakusikia. Sasa Isa.
Swali hili ya subiri.
Kaka unatopanga ugomvi wa mawe unatopanga.
Wewe nakupa nauli.
Weka mfukoni huko.
Hii nakupa nauli. Uende panda daladala, chukua Uber, nenda kawaulize swali hili before wasikie Simba.
Unaulizaje?
Alianza Kassim Dewji milioni 200. Kassim Dewji akaendesha, baada ya muda tukatupa kule Kassim Dewji. Akaingia Vunja Bei B1 mwaka mmoja, mwaka wa pili B1, B ngapi hizo? Mbili, tukatupa kule. Sawa.
Umeingia sana.
Akaingia Mwamba the only one B2 mwaka.
Mwaka. Moya.
Kawaambie upande wa pili Utopolo jezi yao alianza nani? Wakuhadisie 10,000 hapo nauli pana daladala nenda. Au naongeza hela kaka?
Ongeza hela. Sasa huko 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 huko
Wala haturingi wana Simba. Wala haturingi.
huko huko kwa watani zako huko huko bwana, nataka uniambie wanasema nyumba ambayo inakuwa na harusi haichelewi kupata msiba. Inasemwa kwenye mitandao ya kijamii huko kwamba Yanga wameanza kupasuka pasuka vipande.
Sio pasuka. Kichwa cha habari ganji ya hela alotoa mama ya zawadi. Watu wa uane. Ile hela sina inagawanyika. Si bana kwenye ikulu. Walipewa asante wale. Wewe una hizo. Zeta.
Kwa hiyo asante na
Sasa kwa upande wa kugawa ganji sasa. Ile ganji kwamba we mbili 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 ukachukua 4 ukachukua 1. Sitaki bana.
Sasa kocha kwenye ganja, kocha akapigania mafanikio yote.
Kocha sasa na rais wao walikuwa picha, yaani kocha Fei, nisikize mimi.
Isa.
Si nitabu nimeongea. Acha juzi nimeongea before kwamba Nabi anaondoka na rais wao picha ziendi. Nimeongea juzi, nimehojiwa before wiki 4 kakaba hajapost.
Kwa hiyo
Alafu klabu inaposti uongo kwamba Nabi anaongeza mkataba. Au umesahau hiyo Sasa kwa hiyo
mwaka jana wameongeza mwezi wa 8. Sasa hivi wameondoka, wameshindwana kuendelea.
kwa upi?
Kwa hiyo ni uongo ule.
Kwa hiyo mwezi wa 8 mpaka leo mwezi ngapi anaongeza?
Kwa hiyo
Wana asubiri wa 8, wa 9, 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Wapi? Miezi 10 hiyo.
Miezi 10. Kwa sababu gani huo? Niko pale.
Anakuja Piso Mosimane pale.
Niko pale.
Anakuja Piso Mosimane pale.
Kwa hiyo amekuwa dada wa kazi sasa, Dada wa kazi.
Piso Mosimane.
Amekuwa dada wa kazi miezi 10 mkataba. Dada wa kazi huyo.
Anakuja Piso Mosimane pale.
Dada deki.
Anakuja Micho.
Nisikie.
Nakusia.
Haijawahi kutokea shabiki wa Yanga akanunuliwa Simba.
Diamond Platnumz.
Haijawahi kutokea shabiki wa Yanga akanunuliwa Simba. Ila shabiki wa Simba kununuliwa Yanga ni kawaida, sababu kuanzia mashabiki wake wana ubora.
Lakini imewahi.
Shabiki wa Simba ana ubora, timu ina ubora na viongozi wana ubora.
Kwa hiyo lolote unaweza tukasikia kuhusu wewe.
Lazima nisikize.
Hata unaweza ukatisha press. Hata unaweza ukatisha press.
Sasa mimi nimekaa na Mwamba GSM nyumbani kwake City, tumeongea, nikamwambia GSM, kwanza Mungu akubariki sana, umewasaidia watu, umetoa riziki.
Aya. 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 Mondi mmoja wapo.
Nisikilize, kwa timu yake kasaidia watu, katoa riziki. Raha ya furaha ya mipira hii, kila mtu abaki na timu yake. Sasa wewe nyumbani wote, nyumbani wote hao, nyumbani wote muona wake sasa. Hainogi kwanza. Yaani nyumbani wote muona wake inanoga.
Diamond kaperform. Twende hapa.
Raha ni kwa mume na mke.
Diamond kaperform kwenye jukwaa la Yanga na kavalishwa jezi Yanga na rasmi sasa ndembo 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 sasa ni mwananchi.
Diamond Platnumz amelipwa milioni 800 lisali moja. Wewe utaacha.
Ni mwananchi.
Amelipwa milioni 800 lisali.
Limoja. Lakini ni mwananchi amesema nimemsikia kitenge.
Leo tumesikia kitenge hapo. Ameongeza kitenge.
Mengi sasa.
Amesema tukiwa kule ni pele pele pele, lakini Simba ni big brand. Ila sio kitenge ni Simba sasa. Ni Yanga kitenge.
Namzungumza Diamond hapa.
Ameongeza sasa ukiwa kwenye uongozi, nisikize, ukiwa ndani ya watu ya eneo lile na umealikwa, ule ni ugeni. Diamond amesha amevaa kipenzi, kawasha gari. Sawa. Diamond hawezi kwenda Yanga, niko pale.
Ipi tena ya Diamond kama kwenye sherehe ya Manara.
Kaimba,
Sherehe ya Manara ilianzia kwenye birthday ya Manara. Isa tulikuuliza siku ile.
nisikilize. Diamond hawezi kuhama Yanga.
Hawezi kuwa Mayanga, yani ni mwananchi au?
Sawa. Yaani
Hawezi kuwa mia Yanga, si ndio?
hawezi.
Kwa hiyo Diamond ni Simba.
Diamond ni mtu ambaye kwanza anaamini watu wote ni watu wake. Sawa? Alafu kwanza watu waliomfollow Diamond, watu wote wamemfollow Diamond.
Sasa Simba mmebakia na nani? Diamond, Marioo, Harmonize, Alikiba, top list.
Na watu mimi kuna watu kweli na watu kweli watupu.
Zuchu, Mbosso, Marioo, kila kitu. Mmebakia na nani? Msaga Sumu.
Nikutajie.
Nitajie, twende, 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 nitajie.
Huku kuna watu kweli watupu.
Nitajie.
Na mtu mmoja ambaye hii dunia aliisimamisha aitwa Gabo Zigamba.
Ndo ataperform kwenye Simba Day safari hii.
Yaani unafikiri njomba kubaki Simba lazima una akili. Wamakonde wanasema jidekedele somo chihambi kabila mpindo. Yaani jidekedele. Jidekedele, yani jiachie.
Sasa wasanii wa muziki mliobaki nao nani na nani, naomba nitajie.
Wengi sana wasanii wengi sana.
Nitajie, nipe hata tatu tu. Watatu top list.
Hakuna msanii anayeandika nyimbo kama Tundamani. Nitafutie. Au nitajie.
Sasa hivi amefikia huko.
Na naangalia huko. Nitajie na nakupa laki. Sababu tuongee na hela.
Huyu anafanya utajiri leo.
Nitajie msanii ambaye ameandika nyimbo.
Mbosso, Mbosso.
Mbosso wa Simba.
Lini tena imekuwa hivyo?
Piga simu Mbosso. Mnyama yule wa kulia.
Rayvanny,
Kaimba nyimbo gani? 1 2 3 4 5 6 7 8.
Marioo. Marioo ana duli la nchi. Bia tamu.
Bia?
Bia tamu.
Ni nyimbo Yanga ile.
Na Yanga, Yanga tamu.
Usitoe akili.
Yanga tamu pia ipo.
Nyimbo Yanga hiyo. Hiyo remix sasa. Hata turingi wana Simba. Samba.
Kainga Yanga Anthems.
Nani?
Wimbo wa taifa wa Yanga wimba yeye Mario.
Remix hizo hana nyimbo aliyoandika.
Nisikilize, ana nyimbo alioandika. Naongeza bibi hao.
Ana nyimbo
Alioandika, umiza kichwa. Tutamani. Diamond ameandika nyimbo moja.
Dude la Harmonize ulijisikia lile la mwanzo la Yanga lile.
Nisikilize. Diamond kaandika, nisikilize basi, nisikilize.
Nandi na kusikiliza. Ushatoa hela.
Diamond kaandika nyimbo. Sawa. Waite tumekuja jana. Amefanya nini mnyama?
TBT hiyo.
Tumekuja jana. Hiyo nyimbo play, usipocheza wewe mimi niko pale.
Ugomvi hujaisha, ugomvi hujaisha. Kwamba
Wale ni Simba, Simba kiboko yao. Waambie watoto Msimbazi. Ale taifa kubwa.
haya okoto linafuata.
Ale Manara anacheza.
Manara tena? Manara si mwananchi.
Hakuna
Huyu bwana mvuruga. Manara mwananchi kaka.
hakuna mtu mzima na ama.
Ako Manara Diamond wa jama.
Hakuna mtu mzima na ama. Nisikize mimi.
Manara jama.
Mtu mzima ama hivyo wewe, wewe timu gani?
Mie timu taifa Taifa Stars siwezi kuwa mang'o.
Timu taifa. Utahama uende Kongo. Sasa si mtu mzima.
Kwa hiyo wale wajama.
Wewe mtu mzima.
Hawajama wale.
Kato tu biashara.
Hawajama wale.
Biashara.
Diamond jama.
Biashara. Ya.
Diamond Simba. Milioni 800 imempeleka Diamond, si ndio?
Chop chop. Chop chop. Biashara.
Milioni 800 imempeleka Diamond Yanga, si ndio?
Biashara. Watu waende shule, watu waende chooni, biashara. Mkubwa ami.
Milioni 800 imempeleka Diamond Yanga.
Mkubwa ami lisali moja.
Limoja.
Lisali moja, 800 milioni.
Kwa hiyo ataperform kwenye tamasha la Simba Day, si ndio?
Popote, yani Diamond, nisikize.
Simba Day mtamuita yule.
Diamond ukitia mzigo tu.
Simba mtamuita Diamond kwenye tamasha lake. Mmemsusia, nasikia mmemfollow kibao watu kibao.
Haiwezekani watoto wamfollow Diamond. Hiyo ni icon ya Tanzania na iko wazi.
Kwa hiyo
Lakini kwenye hilo Mwijaku amesema atamani kumuona Diamond akiperform.
Mwijaku ni mtu ambaye anaongea chochote kwa muda wowote.
pale kaongea chochote.
Yeah. Ndio maana anaitwa Mwijaku. Anaitwa nani?
Mwijaku.
Sasa.
Mwijaku.
Sasa.
Sio Mwijaku, Mwijaku.
Sasa anaitwa nani?
Mwijaku. Sio Mwijaku.
Jina la mtu ni sawa sana na vitendo vyake.
Kwa Diamond ni Simba.
Platinum.
Simba.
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 Ndio
Manara Simba.
msanii wa kwanza aliowaimbisha wana Yanga Simba baba lao.
Simba.
Diamond. Simba baba lao. Wataweza kweli? Usikuje sikia bwana. Moja baridi moja moto. Wataweza kweli? Wapi? Yanga walimba.
Manara
Baba lao Manara. Si mnyama yule.
si mnyama yule.
Yule mnyama yule.
Toile laki sasa.